Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Leo ni Young Africans wanaondoka kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa machi moja dhidi ya Simba Sport Club. Mbele yako ni Zimbwe Junior huyo akiwasili hapa bandari salama ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule visiwani Zanzibar kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sport Club, mchezo ambao unaenda kupigwa machi moja. Ni huyo nani Dickson Job the Shark, kapteni wa Young Africans naye akiwasili hapa. Pia vile vile hao ni nyota wengine wa Young Africans na wenyewe akiwasili. Kouma naye kama unavyomuona mtazamaji hapo mbele ya display yako, huyo ni Kouma naye akiwasili hapa kwenye bandari salama ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuianza safari yao kuelekea kule visiwani Zanzibar. Young Africans kwenye mchezo huu yeye ndio mwenyeji akimwalika Simba Sport Club kwenye uwanja wa New Amaan pale Zanzibar. Huyo ni hapa kwa ajili ya kuianza safari yao ya kuelekea kule visiwani Zanzibar. Young Africans wametoka kupata ushindi jana dhidi ya JKT Tanzania na leo asubuhi mapema wanaanza safari yao kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa dabi ya Kariakoo. Mpaka sasa yeye ndio the top pale anaongoza akiwa na alama 28 akiwa amecheza michezo 10. Simba Sport Club pia vile vile akiwa amecheza michezo 10 alama 23, tofauti ya alama 5 kuelekea mchezo huu. Huyo ni Buba, mchezaji ambaye ameingia kwa dirisha dogo kaonesha kitu kikubwa sana. Okelo naye pia vile vile yuko kwenye kikosi kuelekea kule visiwani Zanzibar, na pia hilo ni benchi la ufundi la Young Africans likiongozwa na kocha Pedro Gonzalez. Kama unavyoona mtazamaji wako wa Suma Media, hao ni benchi la ufundi la Young Africans hao wakiwasili hapa bandari salama kwa ajili ya kuianza safari yao. Young Africans ndio wanaongoza msimamo wa ligi akiwa amecheza alama 10, akifuatiwa na JKT Tanzania akiwa na alama 26 akiwa amecheza michezo 17. Hao ni nyota wa Young Africans wakiwasili hapa, wakizidi kuwasili mmoja mmoja kwa ajili ya kuianza safari kuelekea kule visiwani Zanzibar. Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji huyu wa Young Africans, naye anawasili hapa kwa ajili ya kuianza safari yao kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Simba Sport Club. Young Africans kauchagua uwanja wa New Amaan kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mchezo huu, akiwa na rumu hiyo ya kuchagua viwanja atakavyo. Huyo ni Edmond akiwasili hapa. Huyo ni Emmanuel Manengo naye akiwasili hapa kwa ajili ya kuianza safari yao. Young Africans leo asubuhi na mapema sana wanaanza safari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa match moja dhidi ya Simba Sport Club. Ibrahim Bacca Abdullah huyo naye akiwasili hapa akiwa na Shehan ambaye alitumika kwenye mchezo wa jana na alisaidia timu yake kupata ushindi mara baada ya kuscore. Shehan Ibrahim huyo akiwa na Ibrahim Bacca Abdullah mlinzi wa Young Africans wakiwasili hapa kwa ajili na wenyewe kuungana na kikosi. Young Africans ni utamaduni wao kuwasili mmoja mmoja, kila mtu anawasili kwa muda wake kama unavyoona mtazamaji wetu wa Suma Media, kila mtu akiwasili kwa muda wake. Huyo ni kocha benchi la ufundi la Young Africans na wenyewe akiwasili vile vile kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao. Young Africans, nikukumbushe tu, Young Africans kwenye michezo mitatu waliocheza, Young Africans hajapoteza mchezo hata mmoja. CRDB akishinda kwa bao 2-0, Namungo akishinda kwa bao 1 kule Luangwa, na dhidi ya JKT akishinda kwa idadi ya mabao 5-0. Huku Simba Sport Club kwenye michezo yake mitatu amesale moja na kupata ushindi michezo miwili, huku CRDB akishinda kwa bao 3 akicheza na Tanzania Prison wanajelajela akishinda kwa bao 2-0 pale pale Dodoma, huku akipata sare dhidi ya Dodoma Jiji, sare ya kutokufungana, huku Young Africans akishinda, Simba Sport Club akipata sare moja na ushindi kwenye michezo yake mitatu ya mwisho. Wanaenda kukutana wamba hao, na kwenye rekodi Young Africans kwenye mara anavyokutana na Simba Sport Club amekuwa akidominate na akipata matokeo mara sita mfululizo. Simba Sport Club hajashinda mbele ya Young Africans ambaye anaenda akiwa kifua mbele mara sita mfululizo. Simba akapoteza dhidi ya Young Africans. Simba ana swala la kwenda kujiuliza tena visiwani Zanzibar, itakuwa mara saba au ndio itakuwa mwisho hapa? Wachezaji wa Young Africans bado wanawasili hapa kwenye bandari salama ya Dar es Salaam. Huyo ni Shadrack Isaka Boka Mlinzi wa Young Africans akiwasili na Yao Kouassi Saura kwa ajili ya kuanza safari yao kuelekea kule visiwani Zanzibar. Na imekuwa ni desturi ya wachezaji wa Young Africans kuwasili mmoja mmoja, kama unavyowaona wanawasili mmoja mmoja, kila mtu anawasili kwa muda wake, ila muda ambao wa kuondoka ni muda mmoja, ila kila mtu anawasili kwa muda wake. Ndio maana unaona hapa wachezaji anaingia Yao, ataingia Djigui Diarra, ataingia Okello, ataingia benchi la ufundi. Hii ni mmoja mmoja, mtazamaji wa Suma Media. Kama unavyoona ni goalkeeper ambaye amejiunga na Young Africans dirisha dogo hili akitokea Singida Black Star mara baada ya kufanya vizuri sana kwenye michuano ya AFCON, na yeye anaanza safari yake kuelekea kule visiwani Zanzibar akienda kucheza mchezo mkubwa, mchezo dabi, dabi ambayo ina msisimko wake, ni mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati kama unavyowaona. Huyo ni Damaro ambayo ilizungumzwa mambo mengi sana juu ya Damaro kuelekea mchezo huu wa Simba dhidi ya Young Africans, na Damaro huyo hapo naye anawasili kule kule visiwani Zanzibar, huku Young Africans wakiwa wameifanya siku special kwa ajili ya Damaro. Machi moja ni Damaro Day, na yeye Damaro alishawasili hapa kwa Bandari Salama kwa ajili ya kuanza safari yao kuelekea kule visiwani Zanzibar. Mtazamaji wa Suma Media, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii mbalimbali. Asante.